Basi utasikia kuna watu ambao hawapendi maendeleo ya msanii Harmonize. Kwa taarifa hizi na uthibitisho huu, yani Harmonize akiwa ndani ya studio za Akon. Tena kwa sasa nikwambie tu kwamba yote yanawezekana. Ukubwa wa Harmonize eti kufanya kolabo na mtu kama Akon, msanii legend ambaye kashafanya makubwa sana kwenye mziki barani Afrika na nje ya bara la Afrika, basi kuna watu ambao wanaweza wakaweka doubt, lakini mimi kama mimi nafikiri ni sio mwongeaji sana labda kumtetea Harmonize, lakini jitihada always zinaongea kwa anachokifanya Harmonize kwa sasa. Pia nina imani kwamba yeye ndo anaweza akawa amehusika kuweza kumapproach na kumDM Akon, na mwisho wa siku kama imewezekana pia kumapproach na amekubali mwamba, basi sisi kama sisi ni kusubiria tu hiyo next project ambayo Harmonize pia anaweza akaifanyia maandalizi makubwa na ikaja kuwa ni big project kwa upande wa maisha ya mziki wa Harmonize. Japokuwa kuna watu pia ambao watadoubt na kuona kwamba labda kitendo cha Harmonize kumapproach Akon labda atakuwa amemshobokea na labda atakuwa anajipendekeza, lakini siku zote ni bora umtumikie kafiri ukapata kile unachokihitaji. Yaani kwa Harmonize kumshobokea Akon nafikiri pia ni jambo la kawaida sana, na nisikusaulishe Diamond alianza kumshobokea Jason Derulo kwa lengo la kufanya remix ya Koma Sava. Kwa hiyo kwenye maisha ni jambo la kawaida sana, yani kwa Diamond kujishobokesha kwa watu ambao wameshamzidi kimziki ni jambo la kawaida. So sioni pia kitu kingine cha ziada ambacho Harmonize labda kuonekana amemshobokea Akon na lengo kufanya naye collab, labda eti watu waanze kushangaa na kuanza kumuona Harmonize anamshobokea sana Akon. Lakini moja kwa moja, yani ikitokea nafasi ambayo project ikakamilika na ngoma ikawa imekamilika, na sijajua tu muda sahihi wa Harmonize ambao watakuwa ameamua kuachia hiyo ngoma, lakini na imani kabisa kwamba itakuwa ni project ambayo watu wengi sana watakuja kuipenda. Tunajua kabisa uwezo wa Harmonize kuimba zile nyimbo ambazo kidogo ni za feelings, na pia kwa uwezo wa Akon nafikiri hakuna ambaye anaweza akaweka doubt kwa upande wote. So moja kwa moja nafikiri hapa ni kumtakia tu kila laheri kaka yetu Harmonize ndani ya studio za Akon, ambapo tayari zimevuja picha na uthibitisho ndo huu hapo ndugu yangu. Harmonize kama kawaida imeshaonekana kwamba ni kweli amemshobokea kaka yetu Akon, na mwisho wa siku tunategemea kuona kilicho bora zaidi. Na hapo pengine tungeona kwa mtu kama Diamond ama Rayvanny, basi kuna watu labda ndo wangeona kwamba hao ndo wasanii ambao wanajituma sana hapa nchini Tanzania, lakini baada ya kumwona Harmonize anafanya labda collab na Akon, basi kuna watu wataanza kutia vidomodomo na kuanza kutia maneno kwamba labda pengine watu wameedit ama pia labda Harmonize anajishobokesha sana kwa Akon. Lakini mwisho wa siku all in all, kila mmoja ana focus na mziki wake na maisha yake. Lakini kwa issue ya picha sisi tumezipata na zimevuja kweli kweli, na hichi kinachoongelewa maana yake kiko kina make sense kwa vitendo, kwa uthibitisho ambao umeweza kuona Harmonize akiwa yuko ndani ya studio za Akon, kwa kaka yetu ambaye ameshafanya makubwa sana kwenye mziki barani Afrika na nje ya bara la Afrika. Sasa cha msingi tusimalize sana maneno, ila tukutane kwenye upande wa comment. Alafu mashabiki wa Diamond nafikiri haina haja ya kumchukia Harmonize kwa hatua ambazo kwa sasa atakuwa akiendelea kuzifanya, tena kwa haya ambayo nimeanza kuyaona na kukuletea live kabisa, ili mradi uweze kujionea kwamba Harmonize pia ukiachana pia anaonekana kuwa ni msanii ambaye ni mvivu sana, lakini anajitahidi kadri ya uwezo wake kuonyesha jitihada za kuwashobokea wasanii wakubwa kama Akon.